Kumbuka wendololika jambazi kwiwa familia. Kumbuka wewe, kumbuka.
Achana nako, ni katoto haka, hawezi kufanya chochote. Tuondoke.
Baba. Baba. Mama.
Hey, hey, kijana.
Vipi umefika?
Hey, hey, nimetumbukia unyama unyama. Ah, Bongo pazuri kinoma.
Umeenjoy?
Yaani tofauti na nilivyokuwa napaona kabisa.
Umeenjoy?
Sana. Yaani sana, zaidi ya sana yani.
Natumai utakuwa umekutana na dada yako kumsalimia nini?
Ah, lakini bado sijafika ila lazima nifike.
Akweli ubinadamu kazi, hata ukijitoa ni kama unajichosha. Tabasamu usoni, chuki moyoni. Mbona hakujali hali ulionayo, likuthamini mkapata familia. Kwa kidogo alicho nacho, lipata utakacho. Awe ndo sababu ya majonzi kwenye familia. Eti unajutia ulichofanya, na maana ukumbuki. Tamaa zako ndo zimekuweka pabaya, baada ya kufuata ushauri wa marafiki zako. Unalelewa utaachwa tu, uwe piga mali nenda zako. Mtoto wako ona anaomba omba, akitangatanga huko mtaani, unaona yo sawa. Kumbuka, kumbuka, wendololika jambazi kwiwa familia. Kumbuka wewe, kumbuka.
Dada, dada. Shem, shem. Dada. Dada. Dada!
Ndololika jambazi kwiwa familia. Kumbuka wewe, kumbuka. Uwe piga mali nenda zako, mtoto wako ona anaomba omba, akitangatanga huko mtaani, unaona yo sawa. Kumbuka, kumbuka, wendololika jambazi kwiwa familia. Kumbuka wewe, kumbuka.
Mama. Mama.
Mama. Mama.
Nimemuua mke wangu, mpaka sasa hivi sielewi mwanangu yuko wapi. Sidhani kama nilitumia akili, na ndio maana Waswahili wanasema wakati mwingine ukitizama jua ndo lina mwanga halisi. Nilishindwa kuwa makini, nimepoteza mwanga sasa, na sina wa kumlaumu tena katika maisha yangu. Nimerudi kama mwanzo, na ni heri ya mwanzo nilikuwa na uwezo wa kujipatia hata visenti. Sina pesa, sina mali, lakini pia nimempoteza mwanangu, lakini pia nimempoteza mke wangu.
Ndo sababu ya majonzi kwenye familia, eti unajutia ulichofanya na maana ukumbuki. Tamaa zako ndo zimekuweka pabaya, baada ya kufuata ushauri wa marafiki zako. Unalelewa utaachwa tu, uwe piga mali nenda zako.
Mwanangu Jennifer, hivi unadhani unapokaa hivi na huzuni, unasikitika muda wote, unafikiri unaweza kupata amani ya moyo wako kweli? Mwanangu, kwenye maisha kuna vitu vya kuzingatia sana. Cha kwanza inabidi ujue ya jana hayawezi kujirudia leo. Yaliyopita yamepita, na ndio maana wanasemaga tugange yajayo. Kitu cha msingi kuanzia sasa, kuanzia leo hii, ni kutumia vizuri wakati ulionao, kwa sababu hatujui ya kesho. Kwanza nipende kukupa pole kwa changamoto ulizopitia. Hilo nimerudia. Usikitike kwamba kwa nini mimi, hiyo kila mtu yamekuta. Hata mimi nilifiwa na mamangu mzazi, hivyo kule tulivyokuta makaburini tulikuwa tumetoka kutakia kila la heri mamangu. Kwa bahati mbaya mimi sikufanikiwa kuendelea na shule, niliishia njiani. Ila shukuru wewe, sisi wazazi wako tupo, tunakujali, tunakukea for everything. Kila kitu unachotaka unapata. Shule tunakupeleka, au labda pengine mamako anakutesa. Kuwa free, kuwa huru, jisikie huru kama uko nyumbani. Sisi ni wazazi wako pia, tutatimiza ndoto zako. Sijui umenielewa mwanangu? Nikwambie kitu fulani hivi, unaweza ukasema mpishi mbishi kapika mchicha mbichi kwa haraka haraka? Hmm? Jaribu tuone. Hmm? Jaribu basi. Kama sema wewe sasa, mpishi mbishi kapika mchicha mbichi haraka haraka. Hapo mimi niko huko naendelea na kazi zangu sasa.
Sawa.
Kuwa free. Jennifer.
Baba.
Wai mwanangu.
Ushajiandaa tayari?
Ndio.
Ya, usijali, mimi nitakupeleka shuleni. Mamako akiwa yupo, nipo mimi. Mimi ninachotaka ni kufanya uwe na furaha tu, sawa?
Ndio.
Twende shule.
Nole. Wazembe sana safari. Onyesha uzembe wa hali ya juu sana. Nataka hii ngome ije ichukuliwe kizembe kizembe mnavyofikiria nyinyi, au mnataka kuja kunisaliti?
Hapana, nahitaji.
Mmekuwa wazembe. Kwani mmekuwa wazembe? Nole.
Hapana, tusamehe.
Yule mgonjwa jina lake anaitwa nani?
Kiukweli simfahamu.
Umekuta mazingira gani mpaka umfahamu?
Tumekuta amepata ajali barabarani, hivyo ikabidi tumuishe hospitali hapa.
Je, ndugu zake wana taarifa yoyote?
Ndugu zake hapana, hawana taarifa.
Basi shukuru kwa hiyo. Sasa nenda mapokezi pale upeleke hilo, alafu nilikuwa naomba ujini kesho asubuhi saa 2. Nilikuwa na shida na wewe uje uniangalie mgonjwa kupata taarifa mgonjwa anaendeleaje.
Sawa. Basi mimi nashukuru.
Karibu.
Akweli ubinadamu kazi, hata ukijitoa ni kama unajichosha. Tabasamu usoni, chuki moyoni.